Sab'a. Man humu sab'a?
أحمد والبخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه.
Sasa hivi nikiuliza swali nitamtaja mmoja mmoja ndo ataje man humu sab'a. Mtaja mmoja mmoja. Kutoka kwa sahaba an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abu Ayyub al-Ansari Allah mridhie, amesema Mtume, fala tastaqbilu al-qiblata wala tastadbiruha bighaitin au bawlin, msielekee kibla wala msikipe mgongo kibla kwa haja kubwa ama ndogo. Walakin sharriqu au gharibu, lakini elekeeni mashariki au elekeeni magharibi. Lakini ulama katika tafasili zao kwenye hili wakasema hii ni pale ambapo itakuwa mtu yupo sehemu ya uwazi, hatakiwi elekee kibla wala akipe mgongo, ila akiingia kwenye sehemu ya vizuizi, hata akielekea kibla hakuna makosa, amesema hivyo. Lakini wakatoa tambihi kwamba iliyokuwa ni aula, hata kama atakuwa kwenye sehemu iliyokuwa ipo na vizuizi, basi asielekee wapi? Kibla. Hii ni aula zaidi. Limetajwa na ulama. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa Aisha Allah mridhia amesema, inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, inna an-nabiyya, kwani kumekuja anna nini? Qalat, amesema inna an-nabiyya, au kumekuja anna? Ukisema inna na anna kuna wajhu wa kufaa vyote viwili. Ukisema qalat, kwa maana kwamba inna an-nabiyya, haya ni maneno ya nani? Ya Aisha. Lakini ukisema kwamba anna an-nabiyya, haya ni masimulizi moja kwa moja kutoka kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo qala, amesema man ata al-ghaita falyastatir, atakayeenda sehemu ya kukidhi haja basi na nini? Na ajistiri, na ajistiri. Sheikh Uthaymeen asema yadullu alhadithu ala wujubi listitari ala man ata alghaita lianna hadha dhahiru al-amri, kwa maana kwamba hadithi yajulisha juu ya wajibu wa kujisiri kwa yule ambaye ameenda kwenye sehemu ya choo, kwa maana kukidhi haja. Hadithi hii ipokea Imam Abu Daud. Wa anha radhiyallahu anha, na kutoka kwake Aisha Allah mridhie, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kana idha kharaja min al-ghaiti qala, alikuwa mtume idha kharaja min al-ghaiti, atakapotoka sehemu ya kukidhi haja, qala, husema ghufranaka, ghufranaka, kwa maana kutaka msamaha wewe. Amesema mwanachuoni ikiwa ni Sheikh Fauzani, maf'ulun bihi li fi'lin mahdhufin taqdiruhu as'aluka ghufranaka, na kuomba msamaha wako. Sheikh Fauzani kasema hivyo. Wal ghufranu wal ghafru fi lugha as-satru. Ameweza Sheikh Fauzani, al-ghufran al-ghafru ni kule kustiri, kwa maana siri, sababu yale ambayo anatokea chooni, anasema ulama asili yake huyafanyi nje. Unajua kumwona mtu anachokifanya chooni akifanya nje, hata kama ni msogora kiasi gani anaweza akafanya hivyo. Na pia vile vile akhrajahu al-khamsa wa sahahahu Abu Hatim wal Hakim. Maana kitaja tu ya itamko sema kama hazinielekei tena. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-ghaib, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud na Allah amridhia amesema alikuja mtume sallam kutoka chooni, fa amarani an atiyahu bi thalathati ahjarin, akaniamrisha nimwende yeye na mawe matatu. Fawajadtu hajaraini walam ajid thalithan, nikapata mawe mawili, sikulipata la tatu na wala sikupata la tatu. Fa ataituhu birauthatin, nikamjia yeye na nini? Na kinyesi, kinyesi kilichokauka.
Hichi kinyesi kiwe niaba ya hilo la tatu. Fa akhadhahuma, Mtume akachukua yale mawili yale, wa alqa rautha, na akatupa kile kinyesi. Waqala innaha riksun, na akasema hakika ya kinyesi nini? Najis. Riksun ay najisun. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi ikipokea Imam al-Bukhari. Vile vile Sheikh Fauzan anasema farrijsu wariksu bimaana wahidin, tamkuwa na maana hii moja. Fa'allala sallallahu alayhi wasallam ilqa'ahu arrawthata biannaha najisa, Mtume akatoa dalili na ila ya kule kutupa kwa kinyesi kwamba nini? Najis. Min ajli an ya'rifa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu as-sababa fi ilqaiha ta'liman lahu wa lighairihi wa tatyiban li nafsihi aidan, kwa ajili ya kwamba Ibn Abbas Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ajue sababu, asijakuwa bwana Mtume katupa kanipuuza ni la, akataja sababu ya hilo. Wazada Ahmadu wa-Daraqutni itini bighairiha, na Alimamu Ahmad na Imamu Daraqutni amezidisha tamko kwamba Mtume akamwambia Abdullah ibn Mas'ud ni kwamba niletee jingine lake, usiniletee kinyesi, mwambia hivyo. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutoka kwa sahaba Abu Huraira Allah amridhie, qala, amesema inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam naha an yustanja bi'azmin au rawthin, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kustanji kupitia nini? Kupitia mfupa au kinyesi. Waqala, na akasema Mtume, innahuma la yutahirani, hakika ya hivyo havitoharishi. Rawahu Daraqutni wa sahahahu. Haya ni maelezo ya Mtume kwenye hilo. Na Al-Bassam rahmatullahi ta'ala alayhi anasema yadullu alhadithu ala an-nahyi an al-istinja'i bil-'azmi wa annahu la yutahhiru. Hadithi yajulisha juu haramu wa kustanji kupitia mfupa na kwamba mfupa hautaharishi. Walhikmatu fi dhalika ma jaa fi al-Bukhari, na hikma ya kule kukatazwa kustanji na mfupa ni yale yaliyopokelewa kutoka kwa nani? Kwa Imam al-Bukhari, Mtume aliposema hiya ta'amu ikhwanikum min aljinni, ni chakula cha ndugu zenu katika majini. Katika majini wanakula mifupa. Sasa shangaza mtu awekee asali, tende, halua. Ndio maana kutokea majini watu wana vile vile vitu. Kuna majini watu wana vile vile vitu. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma, muda sana, miaka hiyo tunatoka mazoezi, tulikuwa tuko vijana wengi sana, wengi sana. Tukapita sehemu kuna kile kitu wanaita chano. Kuna vitu chungu mzima, miwa, vijindizindizi vile vijidogodogo vile, halwa ile, tende, nazi zimechora chora. Kuna akhi mmoja Allah mhifadhi, wakati wa sita sita alianza kuchukua halwa kwanza, akasema hii ni ya mwanzo, inaanza nayo. Bismillah, akaanza nayo. Alipoanza nayo, kisha baada ya hapo akafikiria, akavikusanya vile vijindizindizi vile, alipata vitu vingi sana. Mpaka walipoanza wale watu kuanza kutoka oga, waliambulia vile vijimiwa miwa. Yeye akachukua vitu vingi sana. Na Allah alimpa wepesi, maana vingine vilikuwa kwenye mfuko na ule mfuko hujajaa. Kwa akafungua akajaliza vile vilivyokuwa nje. Akajaliza tu. Sasa hawa ndo majini watu, na nataka vile vitu vipate majini watu kama hawa. Sababu aslan haijathibiti kwamba wanakula vile vitu, haijathibiti. Bali ni itikadi tu za kishirikina. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa sahaba Abu Hurairah Allah mridhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, istanzihu min albauli, jiepusheni kutokana na mikojo. Mtu akikojoa vile ajiepushe. Na hasa hasa wanasema baadhi ya ulama, na hasa hasa wale ulama utibbi, ni mtu kukaa kwanza pale akahakika kwamba hakuna athari nyingine ya mkojo ambayo inabakia, sababu ukiharakisha kunyanyuka baada tu ya kukidhi haja unaweza ukanini ukabakisha athari za mikojo Zikaanza kutona tona vile kwenye nguo yako, kabaki athari kwa mtu ahakiki hivyo. Mtume akasema fa inna ammata adhabi alqabri minhu, hakika nyingi katika adhabu za kaburi zatokana na huo mkojo. Rawahu Daraqutni, Alimamu Daraqutni ndio kapokea hadithi hii. Sheikh Uthaymeen anasema kwamba yadullu alhadithu ala wujubi tanazzuhi min albauli, hadithi yajulisha juu ya wajibu wa kujitakasa kwa maana kujiepusha kutokana na mikojo, wa annahu la yu'fa an yasirihi, na kwamba hausamehewi hata ule mkojo mdogo wake, ule mdogo katika mikojo pia hausamehewi. Kadhalika ai an yasiri albauli, mkojo uliokuwa mdogo. Kadhalika akaelezea akaenda mpaka fiatua akasema kisha kama anna adama alistinzahi min albauli min kabairi dhunubi, kama dhambi makubwa. Bali alimamu Dhahabi pia kwenye Alkabairi kataja hili jambo, kama dhambi makubwa ni kutokujisiri kupitia mikojo. Bali Mtume sallam kwenye hadithi ambayo ni sahihi alipita kwenye makaburi mawili, na tutakuja kuiona nadhani iko insha Allah. Mtume akasema kwamba innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin amma hadha, umekuja kwenye riwaya amma al-awwal fakana la yastasiru min al-bawli, kutokujisiri mtu kakojua hivyo hivyo churu, kisha baada hapo hapo atia haya huyu enda zake, sio sawa. Kadhalika walilhakim, na amepokea Imamu al-Hakim, aktharu adhabi al-qabri min al-bawli, nyingi katika adhabu za kaburi zatokamana na mkojo. Wa huwa sahihu al-isnadi, hadithi hii ni sahihi isnadi yake. Wa an Suraqa ibn Malik radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Suraqa ibn Malik Allah mridhie, qala, amesema allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil khala'i an naq'uda 'ala al-yusra wa nansiba al-yumna, ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tu usimamishe mguu wa kushoto na kadhalika tu ukitishe, kwa maana vile kuutandika, kuweka sawa kwa kunyosha mguu wa kulia. Yaani mafundisho sayansi ya Kiislamu, sayansi ya Kiislamu, na wengi mkoa wanaojua, hauhitaji maelezo hauhitaji maelezo. Rawahu al-Baihaqi bi sanadin dha'ifin, amepokea Imamu al-Baihaqi kwa sanadi iliyokuwa dhaifu, kwa sababu ndani ya sanadi yake kuna watu wawili ambao ni mubhamani, watu wawili hao, na kaelezea hayo al-Imamu Ibn Baz pia na ulama wengine. Wa an Isa ibn Yazdad au Asdad, na kutoka kwa Isa ibn Asdad, na maelezo haya kayataja al-Imamu Ibn Hajar kuhusu hili jina lake huyu kwamba aitwa Yazdad au Asdad kwenye Al-Isaba, kitabu chake ambacho alikuwa anakitaja, anataja majina mengi sana katika majina ya masahaba, anachokiita Al-Isaba fi ma'rifati sahaba, kitabu hicho. Kadhalika an abihi, huyu Isa ibn Yazdad kutoka kwa baba yake radhiyallahu anhuma, Allah waridhi wote wawili, qala, amesema baba yake, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallam, idha bala ahadukum falyantur dhakarahu thalatha marrat, atakapokojoa mmoja wenu basi na akung'ute uume wake mara tatu. Ukiangalia hapa hii hadithi yaonyesha kwamba huko kung'uta kuwe ni kwa mkono gani? Wa kushoto, kwa munasaba wa hadithi ya nyuma. Haya ndio mafundisho ya Uislamu. Rawahu Ibn Majah bisanadin dhaifin, hadithi nyingine pia dhaifu. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na kutoka Abdullah ibn Abbas Allah amridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume sallam saala ahla Quba, na hii yasomeka saala ahla Quba, ukaishia tu hivyo Quba, kwa hiyo alifu ambayo ni mduda, au Qubain ukaweka hamza mwisho, kwa sababu hii inaitwa Quba au Qubaun hivyo. Faqala, akasema Mtume, inna Allaha yuthni alaikum, hakika Allah anakusifieni nyinyi, anakusifieni. Kwa maana anawauliza akusifieni hivi kwa sababu gani?
Ndio sababu ya ili swali ama wajhu wake. Faqalu, wakasema wao, inna nutbi'u alhijarata alma, hakika sisi tunalifatilizishia jiwe kwa maji. Kwa wakajibu hivyo, tukifanya istijmar pia tutafanya istinja, ndio maana yake. Rawahu al-Bazzar bisanadin dha'ifin vile vile, wa asluhu fi Abi Daud wa Tirmidhi wa sahahahu Ibn Khuzaima min hadithi Abi Huraira biduni dhikri al-hijara. Imam Ibn Khuzaima kisahihisha hadithi hii kwenye riwaya ambayo kaipokea Abu Huraira sahaba huyu, basi kutaja jiwe, basi na kutaja jiwe. Kadhalika vile vile mlango huo umemalizika. Mlango unaokuja ni babul ghusli wa hukmi aljunubi, au waweza ukasema babun alghuslu wa hukmu aljunub, kuwa mlango unaoelezea kuhusu kuoga na hukumu ya janaba au na hukumu ya mwenye janaba. Hadithi hii ya mwanzo hii ni kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, alma'u min alma'i, alma'u min alma'i, kuoga janaba kunatokamana na kushusha manii. Ndio tafsiri ya hadithi, tarjama yake kama hayo maelezo yalivyotajwa, kwa maana wujubu lightisali bilma inma yakunu min inzali almani. Hivyo asema wa huwa mansukhun bihadithi Abi Hurairah ba'dahu, na hadithi hii ni mansukhu, imefutwa kwa hadithi ya Abu Hurairah baada yake, inayokuja baada ya hii. Kuoga janaba, kuoga janaba hufahamu
Hiyo tafsiri yake.
tarjama yake, ina maana kuoga ule uwajibu wa kuoga janaba unatokamana kutoka na manii. Hiyo almau ya mwanzo ni ghuslul janaba, hiyo ya pili hiyo, kwa sababu hiyo min hapo ni min sababia, min sababia kama alivyosema Sheikh Fauzani hilo. Kwa maana almai ya pili hii nini? Manii. Lakini Sheikh Hamid al-Faqi yeye akasema kwamba hadithi hii ni mansukh, imefutwa kwa hadithi ya Abu Huraira ya baada yake. Hii kaipokea Imamu Muslim na asili yake ipo katika Sahihu al-Bukhari, asili yake kaipokea hadithi ya Imamu al-Bukhari hadithi nambari 180. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi iliyofuta ile ya mwanzo ambayo tumeisoma sasa hivi iliyopita hiyo ni hii hapa, kutoka kwa sahaba Abu Huraira Allah amridhie, amesema qala, amesema Abu Huraira qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha jalasa baina shu'abiha al-arba'a thumma jahadaha faqad wajaba al-ghuslu, atakapokaa mwanaume baina ya viungo vya mwanamke vinne, baina ya viungo vya mwanamke vinne, kwa maana hapa natoa ishara hapa hapa na sehemu ya huko chini kwa hapa. Akikaa sehemu hizo mwanamke, mwanaume akikaa akimkalia mwanamke sehemu hizo, basi ishapasa kuoga, ishapasa kuoga. Lakini Mtume kataja thumma jahadaha, aljihadi hapa haijulikana, iko wazi ile jihadi hapa haijulikana eh. Sio kasema ile bisaifi, la, sio bisaifi, sio bisaifi, ibadanan bibadanin au jisman bijismin, ndio mujahada. Kisha ikatokea ile yeye akamfanyia mujahada, kama nkumvuta nkumfanyaje, atajua mwenyewe, Allahu aalam. Hivyo itakuwa ishapasa kwa nini kuoga. Muttafaqun alayhi. Na hii ndio nafuu ya kufundisha na mwenzako, maana kama wanawake hapa nikuuliza thumma jahadaha kisibuje, kwa mfano ukifundisha wanawake anatakiwa kazi sura sana, sura sana, hasa ukifundisha mambo ambayo yanafungamana na masala kama ya jimai, hedhi, nifasi yayo. Mtume alizoswali akasema subhanallah, maana haoni aibu wengine kuuliza subhanallah, kama tulivyoona Kwenye dua ya Aisha kwa wanawake wa Kiansari tulivyokuwa tunasoma Tadhkiratu Sami, kuwa amesema Aisha radhiallahu anha, rahimallahu nisaa al-ansar lam yamna'hunna al-haya'u min an yatafaqahna, haikuwazuia wao haya kusoma, haikuwazuia wao haya kusoma, kwa maana walikuwa wanasoma. Bali Ummu Sulaimi alimwambia Mtume, inna Allaha la yastahi min alhaqi shay'a hal ala imra'atin idha ihtalamat, akasema alghuslu. Mtume akamwambia wazi wazi, idha ra'at alma, atakapoona nini? Ma, kwa maana almani. Hivyo kwa hiyo hali ipo hiyo, muttafaqun alayhi. Wazada Muslimun, na amezidisha Imam Muslim, wa illam yunzil, hata kama hajafisha manii, kutoka manii muda kwa kashaka hapo ende akaoge. An Ummi Salama anna Umma Sulaim, hadithi ambayo nimeelezea sasa hivi ndio inakuja hiyo, kutoka kwa Ummu Salama kwamba hakika ya Ummu Sulaim ambaye wa hiya mraatu Abi Talha, na ni mke wa Abu Talha, qalat, alisema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna Allaha, hakika ya Allah, la yastahi min alhaqi, haoni haya kwenye kunako haki. Na Allah mwenyewe kasema wazi wazi, wallahu la yastahi min alhaqi. Hivyo fahal ala almar'ati alghuslu idha ihtalamat, je, kuna wajibu wa mwanamke kuoga atakapoota kama anavyoota sana wanaume? Na wanachuoni wanasema, hata Sheikh Abdussalam Shuwairi hafidhahullah anasema kwamba hii hadithi inaonyesha kwamba sio wanawake wote ambao wanaota, sio wote, sio wote, baadhi. Lakini nadra sana mwanamume kutokuota, nadra sana hicho kitu. Qala, Mtume akasema naam, ndiyo, idha ra'at almaa, atakapoyaona manii. Hiyo ndio maana yake, atakapoona manii. Almaa bi maana almanii kwenye hilo alhadith, maana hadithi endelea mbele, muttafaqun alayhi. Na vile vile na hiyo naam, idha ra'at almaa, ili jibu la nani? La Mtume sallam. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Anas Allah amridhia amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fil mar'ati allati tara fi manamiha ma yara ar-rajulu, kuhusu mwanamke ambaye anaona kwenye usingizi wake akilala yale anayoona mwanaume, mfano yale ambayo anayoona mwanaume. Vile mwanaume kuona kwamba yupo kwenye tendo la ndoa kumbe ana mto, kama hayo. Kuhusu mwanamke ambaye yeye ataona yupo kwenye tendo la ndoa kumbe na yeye yupo kwenye kioo cha kabati hivi hivyo. Je, huyu ana hukumu gani? Qala taghtasilu, huyu naye atatakiwa nini? Aoge, atatakiwa naye aoge huyu. Hadithi iko wazi, na Sheikh Uthaymeen kasema yadullu alhadithu ala anna an-nisaa yahtalimna kama yahtalimu ar-rijalu. Hadithi inaonyesha kwamba wanawake nao waota kama wanavyoota wanaume vile vile. Wa anna al-ihtilama bila inzalin la yajibu fihi al-ghuslu hatta law ahassa al-insanu billadhati, na kwamba kule kuota ambako hakuna kushusha manii, umeota alafu kutoka manii, umeota tu, mfano hivyo wote wafanya tendo la ndoa kisha baadaye ukafukuzwa ukashtuka, ukashtuka alafu huko nini, hukutoka na manii. Hata kama utaifiraha pale kabla ya kufukuzwa kwenye ndoto yako mwenyewe, tendo lako la ndoa la mchongo la kuungaunga, ukitoka pale moja kwa moja kwenye hali hiyo, kwa maana kwamba kama hukuona manii na hukutoka na manii, hata kama umehisi raha, basi wewe huna nini, huna wajibu wa kuoga. Kwa sababu akaeleza mbele, walakin lam yakhruj shay'un fala ghusla alayhi, wanakelezea hapo, lianna an-nabiy sallam qayyada hadha bima idha ra'at al-ma, kwa sababu mtume kaifungamanisha ile hukumu ya kuoga pale ambapo atakuwa kaona nini, kaona Manii, almai manii. Vile vile zada Muslimun faqalat Ummu Salama, huyu ni mke wa nani? Mke wa nani? Mke wa Mtume. Ummu Sulaimi nimesema ni mke wa nani? Abu Talha. Na amezidisha Imam Muslim kwamba akasema Ummu Salama, wa hali yakunu hadha, je, lawezekana hili mwanamke naye akaota, kwa maana kama anavyoota mwanaume kwamba anafanya tendo la ndoa, kwa maana anamuingilia mtu, je, yawezekana akaota mwanamke kwamba anaingiliwa? Yawezekana hivyo? Qala naam, akasema ndiyo, yawezekana hivyo. Famin aina yakunu ashabahu? Qala naam, akasema ndiyo. Famin aina yakunu shabahu, ni kwenye kutoka sehemu gani kunatokea kufanana? Ikatokea hivyo swali, kwa kufanana vipi? Kufanana vipi yani? Swali likaachwa, ingawa kwenye maelezo ya Sheikh Fauzani na wengineo katika ulama wametoa maelezo kwenye hilo kwamba kunapatikana kufanana gani, kwa maana kunapatikana kufanana kama ilivyokuwa yatokea kwa mwanaume na mwanamke inatokea, isipokuwa tu hisia zao zitofautiana kwa munasaba wa kila mmoja atahisi kivyake vyake. Huyu atahisi kufanywa, huyu atahisi kufanyiwa, itakuwa ndio tofauti, lakini tendo lile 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 lile. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa Aisha Allah mridhia amesema, kana an-nabiyu sallam yaghtasilu min arba'in, kwa mtume akioga kwa sababu ya mambo manne. Mambo manne. La mwanzo min aljanaba, atakapokuwa na janaba, yeye kutoka na janaba. Wa yauma aljumua, kadhalika alikuwa akioga siku ya nini? Ya Ijumaa. Wa min alhijama, na vile vile pia alikuwa akioga mtume kufanywa nini? Hijama. Wa min ghusli almayyit, na alikuwa mtume akioga kutokana na akiwa yeye kaosha maiti. Hiyo hali ilikuwa pia ikitokea kwa mtume. Na yote haya yana maelezo mbalimbali kwenye kuhusu kuoga. Kuhusu hijama kuna khilafu, kuhusu siku ya Ijumaa kuna khilafu, ila kauli rajih ni wajibu kwa kila mwanaume aliyebaleghe ambaye si msafiri ni mkazi aoge kile Ijumaa, ni wajibu. Hadithi hiyo ndio kauli ya Ibn Uthaymeen na wengine katika ulama kwenye hilo. Rawahu Abu Daud wa sahahahu Ibn Khuzaima. Hadithi hii ipokea al-Imam Abu Daud na akaisahihisha al-Imam Ibn Khuzaima. Na Sheikh Al-Bassam rahmatullahi ta'ala alayhi anasema yadullu al-hadithu ala mashru'iyyati al-ightisali min hadhihi al-umuri al-arba'a. Hadithi yajulisha juu ya usheria wa kuoga kutokana na mambo haya manne. Jambo la mwanzo anasema aljanaba walightisalu minha wajibun ijma'an, ila mwanzo halina khilafu. Kuoga kutokana na janaba ili jambo ni wajibu na hakuna khilafu kwa wanachuoni wote. Wa ghuslu yaumi aljum'ati mustahabun 'inda jumhuri ulama, na kule kuoga kwa maana josho la siku ya Ijumaa ni mustahab, limependekezwa mbele za jumhurul ulama. Lakini ipo kauli ya kwamba nini wajibu, wa aujabahu ba'dhum, na wakaliwajibisha josho la Ijumaa baadhi ya wanachuoni. Walghuslu min alhijamati sunnatun wa laysa biwajibin wa taghsilu almayyit, vile vile kwamba yani ni mambo ya sunna haya, iliyokuwa ni la wajibu ijma'an bila khilaf ni ghuslu.